Mikutano. Ala kuli hali sikupata faida yoyote, sikupata kuielewa. Hali kadhalika nasikia kuwa kuna nakala zimetoka, lakini pia ingawa mimi nimetumiwa leo nimeiona, lakini wengi wanasema wale nilionana nao wanasema kwa lugha iliyoandikwa katika nakala kama hizo ni lugha ngumu ambapo kwamba wale wasomi mawakili ndio ambao kwamba waweza kuifahamu. Kuna baadhi ya kauli ambazo kwamba nimezisikia kwa kupitia mawakili wakati ninapotizama televisheni, wanasema ya kuwa sura itakavyokuwa BBI ni mzuri, lazima ndani kutakuwa na mambo ambayo kwamba si mazuri, yani mambo kwamba ni maovu. Kama vile katika katiba kuna mambo mazuri, halikadhalika kuna mambo kwamba yenda kinyume na hata na kiubinadamu, kama mfano masala ya kuhalalishwa makamari na itwaje hizi klabu ambazo kwamba sasa hivi ukienda ukizungumza na watu wa klabu, kwa nini hamufungi hizi mkaangalia shughuli nyingine mkafanya, wanakuambia kwa sisi bwana tumeruhusiwa na sheria. Sheria gani? Wanakuambia kupitia katiba. Sasa ala kuli hali utaona kuwa BBI sura itakavyokuwa ni mzuri, ndani yake kuna mambo kwamba si mazuri, na huwezi ukasema kuwa utasupport ile mazuri alafu yakubaliwe ile mazuri peke yake. Lazima ukisupport ile mazuri ndio ushasupport na yale maovu. Kwa hivyo ndio mimi nikaona kuwa jambo kama hili hata haliwezi kunisulihi katika maisha yangu, isipokuwa mimi ninachokiona haswa katika ubongo wangu ni kuwa afadhali niendelee vile vile kusapoti kile kitabu ambacho kwamba ndani yake ni mambo mazuri peke yake. Hakuna hata jambo moja ambalo lenda kinyume na ubinadamu, hakuna hata jambo moja ambalo lenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, ambayo ni hiyo hiyo dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitabu hiki peke yake ambacho kwamba chaongozwa na kiongozi mkubwa, kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumchagua yeye, hata wasokuwa sisi wale ambao wamekaa wakamfikiria kiongozi kama huyu kazi yake, wakamsupport wakasema ndio kiongozi wa kwanza alofaulu katika dunia hii. Nafikiri haya ni maneno yameandikwa katika vitabu. Kuna bwana mmoja labda mtaniambia jina lake, ambaye kwamba si Muislamu, ni mwana research. Amejaribu kufanya research kuangalia ni kiongozi gani ambaye ameweza kufaulu katika dunia hii, akawapata viongozi takriban 100. Lakini number 1 akawa ni huyu kiongozi ambaye amepewa hiki kitabu kwamba nimekiashiria Qur'an, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Zaidi ni maoni ambayo tungetaka kupitia nyinyi ambao mliohudhuria kuhusu swala kama hili, kwa yoyote ambao walioisoma, maybe kwa wale wako nyuma yangu. Alhabib.
Muhimu swala hili tuliangalie, hawa walolibuni wana ajenda gani? Lakini pia sisi kama Waislamu ni muhimu tusijisahau kama umma wa Kiislamu, na kama ustadh alivyotangulia kusema kwamba sisi ni umma ambao tuna vigezo vyetu na tuna vipimo vyetu, lakini hili jambo lazima tulizungumzie. Hata misikiti lazima tulizungumzie hili swala, kwa sababu linaathiri jamii moja kwa njia moja au kwa njia nyingine. Linaathiri vipi? Linaathiri kwa sababu wanachokizungumzia, wanazungumzia maisha yako mimi na wewe, lakini kwa namna wanavyotaka wao. Katiba mpya ikaimbwa, na masikitiko makubwa ni kwamba Waislamu nasi tukatekwa nyara hapa, tukaona kwamba kweli mabadiliko msingi ya nchi hii ni lazima tubadilishe nini? Katiba. Katiba nzima ilibadilishwa, si vipengele hapa. Kumbukeni nyuma ilifanywa marekebisho, lakini hapa 2010 katiba nzima Sheikh ilibadilishwa, ikaambiwa ile ni landmark event, ni swala kubwa litabadilisha Kenya. Sasa ajabu ndugu zangu, miaka 10 tu haijaisha tayari tuambiwa sasa kuna ripoti nyingine kubwa itakobadilisha Kenya. Jamani, hii Kenya ibadilishwe mara ngapi? Lakini wanaposema lugha ya mabadiliko, hawa wanasema mabadiliko kwa msingi wanaotaka wao na kwa maslahi yao.
Inshallah sitaki kuzungumza sana, lakini nimefurahi ustadhi wetu alivyotanguliza na ndugu yangu aliyomalizia sasa hivi. Kuna ndugu zetu wengine waliwahi kutangulia kusema kuwa BBI imeanza juu, si kama katiba iliyoanza chini. Hawa walikutana viongozi wetu wawili wakuu na wakazungumza, na tukaona tu watu wakipeana mikono. Sisi kwa habari tukaambiwa kuna hiyo BBI ambayo kama sikukosea ni Building Bridges Initiative. Na okay, hakuna neno, alhamdulillah, tushukuru pia wamekuja na jambo kama hilo, masuala kama hilo. Sasa baada hapo ilikuwa kisawa ni Wakenya waachiwe mlango waikague kwa makini. Kitu ambacho mimi hapa ndio nilikuwa nataka tuzingatie sana ni kuwa Kwa viongozi wote na sisi raia, lazima kuwe na neutral platform ya watu kutoa maoni yao. Haya tunayoona kwa habari si mambo mazuri. Viongozi kukosana, viongozi kuzozana, kupigana, kutukanana. Tofauti kubwa ni kuwa kama alivyotangulia ustadhi, kwa sisi kama Waislamu tuna mwongozo wa kitabu chetu, dini yetu na mtume wetu. Lakini tabu yetu kubwa hapa Kenya tuliona wakati wa katiba ni kwa kila jambo ikiwa halimfai mwanasiasa fulani ama fulani, kweli atajaribu kuleta mabadiliko, lakini naye ataangalia maslahi yake pale ndani yako ama hayako. Juzi kuna mwanasiasa mmoja si famous sana, kama sikosea, Ekuru Aukot, alikuja na hii punguza mzigo bill. Hakuna mtu alitaka ipunguza mzigo bill kwa sababu hii iligusa wanasiasa direct. Mpaka hawa ambao sisi twasema ni watetezi wetu hawakuwa mstari wa mbele kuipigia debe. Hii bill haikwenda kokote. Hii bill iliangushwa. Na hii bill kusema la haki ilikuwa inapunguza hizi gharama ambazo tuko nazo, ambazo zaidi zaidi ni wanasiasa. Sasa sisi tuzingatieni, tuangalieni. Ikiwa bill kama ile haikuserve interest ya mwanasiasa, iliangushwa haraka, hii BBI enda vipi?
Kwa niaba ya mzee wetu Sheikh Muhammad Rashid na wanachama wote wa baraza letu hili, tumetwapenda tuwape shukrani kwa kuja kutuwekea sura ya Uislamu katika baraza yetu hii, kwa sababu tumesema kwa ghanimatul majalis dhikrul janna, faida ya baraza ni kutajwa pepo. Na hivi sasa alhamdulillah tunaona kuwa kuanzia mwanzo wa baraza mpaka mwisho wa baraza tunazungumzia mambo ambayo imefungamana na dini. Kwa hivyo tuwapa shukrani kwa niaba ya wote na tumefurahi sana inshallah.
Naomba utupatie dua kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma.